Wande, hebu ona ni wanaimaya wangapi wamepoteza maisha yao kwa Kopako. Chifu amefanya nini? Amefanya nini kuwaokoa? Hakuna. Nisikilize, tunachotaka sisi sio kumzuru, bali ni kumbebesha mzigo uliomshinda kwa siri, ili hii himaya ipone, na kuahidi hatozurika hata unywele mmoja wa kichwa chake. Niamini mimi, Wande.
Hapana Faru, bado hainiingia akilini. Siwezi kumsaliti mjomba wangu kwa namna yoyote ile.
Vipi kama kufanya hivyo itakufanya uwe malkia mkuu wa himaya hii na Faru akawa chifu wako milele?
Wewe mwanamke wa nyumba hii, nakuomba utoke nje kabla sijabomoa kuta za nyumba hii. Fanya haraka!
Mkuu Faru, kuna nini tena? Mbona mna ghasia kwenye nyumba yangu?
Sikia wewe mwanamke, upumbavu wako unakwenda kufunga mkono wangu kwa huruma. Nilikuamuru toka mwanzo, ukiona hata kivuli cha Kitana ulete taarifa kwangu mara moja. Inakuwaje vumbi la nyumba hii na wewe unakaa kimya kama bubu? Unaweza kuniambia ni kwa nini unamficha mhalifu ndani ya nyumba yako?
Na kwa pia mlinzi mkuu, Kitana hajarudi hapa nyumbani, na hapa ninavyoongea na wewe hayupo kabisa. Toka aondoke siku ile sijamuona tena kwenye macho yangu.
Mlinzi mkuu Faru, nimekagua kila pembe ya hii nyumba, sijafanikiwa kumwona Kitana.
Nisikilize kwa makini. Hii ni mara ya mwisho kinywa changu kunena neno kama hili kwako. Hata ukisikia harufu ya upepo wa Kitana ikikatiza katika nyumba hii, nahitaji nipate hizo taarifa katika masikio yangu. Endapo utaruhusu upepo wa uzazi kufunika macho yako na kumficha Kitana, utavuna laana ya makosa ya Kitana, na hii miguu yako itafungwa kamba zile zile ambazo zinamsubiri Kitana. Uhalifu wa Kitana utakuwa wako.
Mke wangu, naomba unisamehe sana kwa sababu kila nilichokuahidi nimeshindwa kukutimizia.
Usiseme hivyo mume wangu.
Nilikuahidi kukutunza wewe na kiumbe kilichopo tumboni, lakini nimeshindwa mke wangu.
Mume wangu, mume wangu, mume wangu, mume wangu, mume wangu.
We Manyakenda, hizo nguo za walinzi umezitoa wapi?
Nimependeza eh? Nishapewa ulinzi wa himaya ya Mantare.
Na kwa furaha hiyo unaonekana kabisa unaumbea. Haya, leo umekuja na lipi?
Siwezi. Kwanza masuala ya watu kuyaongelea mimi sipendi.
Na sipendagi kabisa kuongelea masuala ya watu. Na unahisi mimi naweza nikakwambia kuwa Nombo ni mpumbavu? Tena ni mpumbavu kabisa. Mke wake anatembea na Faru wa Zamba, na ninahisi Nombo ndo anayemuuza mke wake kwa Faru wa Zamba ili apate pesa.
He, we Manyakenda wewe. Hayo maneno ni mazito ujue. Mlinzi mkuu akija kusikia unamsambazia, maisha yako yatakuwa hatarini kabisa.
Nani? Mimi? Wewe, nimekwambia saa ngapi na muda gani? Mimi sijaongea chochote. Kwa hiyo ukiyasambaza ni wewe mwenyewe.
Wakati mwingine bora ungekaa nyumbani kuliko kukaa unasambaza habari za uongo. Na hizo nguo za walinzi, nani amekupa ruksa kuvaa?
Nilikuwa najaribu tu kuvaa nione kama zitanipendeza. Nilikuwa nafanya mazoezi kwa sababu na mimi nataka nishiriki kwenye sikukuu ya mavuno.
Naomba ukazivue mara moja hizo nguo.
Aya, nakuomba usije ukamwambia chifu. Oh, sawa. Nahisi hajasikia chochote, si ati? Manyakenda mimi mdomo wangu utaniponza. Faru wa Zamba akisikia haya sataniua mimi. Ila Kuku, sitakufa peke yangu, tutakufa wote, si eti? Kwa sababu wote tulikuwa tunaongea.
We Manyakenda, mimi sijaongea chochote tena, naomba unitoe.
Kuku, Kuku, nisubiri. Kuku.
Kaisila, kwa nini unafadhaika kiasi hiki ndani ya moyo wako? Hivi hakuja mtabiri na kumpatia kinga mume wako?
Kitana, Kitana mume wangu amefariki. Nitawezaje kulea hiki kiumbe bila yeye?
Hapana, mume wako hajafa Kaisila. Kitu pekee kilichoshikilia roho isitoke mwilini mwake ni mkono wa kinga wa mtabiri Ngalewa. Usijali kabisa. Kitana mtetezi wa wanyonge, nimeshafika hapa na kuahidi kila kitu kitakuwa sawa.
Mke wangu, niko wapi hapa?
Habari gani? Jambo, jambo, jambo. Jambo, aene mantae. Jambo, jambo, jambo. Jambo, habari gani? Jambo, jambo.
Wande, niambie ukweli. Kuna nini kinachoendelea kati yako wewe na mlinzi mkuu Faru wa Zamba?
Aene, aene, ani.
Nimekuona mara kadhaa ukitoka nyumbani kwake, na kwa ninavyokuona hapo umejawa na hisia za mapenzi.
Dada Zengeni, nisamehe sana. Nimejaribu kupambana na moyo wangu lakini nimeshindwa kuzuia hisia zangu kwa Faru. Nimejikuta nimezama kwenye uba lake bila kujitambua.
Ninakuelewa Wande, Na ninajua vyema kuwa hisia zina nguvu kuliko maamuzi ya akili kwa wakati mwingine. Na wala sikushangai, kwani mimi na wewe tupo kwenye njia moja. Kupenda watu ambao hata tutakiwi kuwa karibu nao. Lakini nataka nikupe onyo moja, mdogo wangu.
Onyo gani dada?
Kuwa makini sana na Faru. Sina uhakika kama anakupenda kwa dhati ya moyo wake au anakutamani tu kwa tamaa za mwili wake katika kipindi hichi ambacho mke wake hayupo himayani. Kama anakupenda kweli, ni heri aweke jambo hili wazi na akuoe. Naamini hata chifu akigundua haya mahusiano ya siri hatopendezwa hata kidogo. Lakini Faru akija mbele yake na kutaka kukuoa rasmi, nina imani baba atafurahi na kuruhusu ndoa yenu. Usikubali kubaki kimvulini Wande.
Asante sana Dazengeni, hakika maneno yako yamenipa faraja kubwa na mwelekeo. Nitazungumza na Faru kuhusu hili na hakika atanielewa na atafanya hivyo kwa ajili ya familia yetu.
Nimekuwa nikikutafuta kiuadui Maginga, lakini leo nimekuja kiurafiki zaidi. Naomba tuzungumze kama wanaume. Kisema Maginga, ni kitu gani unahitaji kukipata kwenye maisha haya? Mimi Zumo, mtoto wa chifu mkuu wa himaya hii, nipo tayari kukupatia chochote, iwe mazao, dhahabu, ng'ombe na mashamba makubwa yenye rutuba. Vyote vitakuwa chini ya umiliki wako kuanzia leo, endapo tu utakubali jambo moja: kuachana na dadangu Zengeni.
Hakuna thamani, hakuna mifugo wala kitu chochote kile kinachoweza kununua upendo hapa duniani. Ingekuwa amri ya kibinadamu au maamuzi ya kawaida, Zengeni ningekuwa nimeshaachana naye muda sana. Labda nizungumze kitu. Mimi na Zengeni tuna kiapo kikubwa sana, tena kiapo cha damu. Mimi na Zengeni kiapo chetu, basi ni lazima mmoja kati yetu asiwepo katika uso wa dunia, na hiko ndo kiapo cha mimi na Zengeni.
Nimekupa nafasi ya mwisho na kipekee sana Maginga. Wakati mwingine sitakuja hivi, nitakuja kuondoa hiko kichwa chako kwa mikono yangu mimi mwenyewe, kama utaendelea kuwa na dadangu Zengeni.
Binafsi yangu natamani sana kuona ukijaribu kufanya hiko kitu. Halafu nilisahau kukusalimia. Haina mantale mtukufu Zumo.
Ahene, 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 anitawa, anitawa, anita. Jambo, habari gani? Jambo, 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 ahene mantae. Jambo, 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 habari gani? Jambo, jambo, jambo,
Chaba.
jambo, ahene mantae. Jambo, jambo.
Tangu lini umekuwa na tabia ya kupita bila kunisalimia? Umepata wapi hicho kiburi?
Kilemba, nimeshakamilisha kile ulichotaka nikifanye. Ushindi umeshaupata. Sasa unataka nini tena kutoka kwangu? Unataka roho yangu au?
Mimi na wewe hatujamalizana bado. Na hatujamalizana bado mpaka mimi mwenyewe niamue. Au unataka niamue nishike njia sasa hivi nielekee kwa chifu? Nikamwambie jinsi unavyotembea na mwanamke wake Malkia Nandela.
Kilemba, tatizo lako unasahau nafasi yako hapo kwenye himaya. Unasahau kwamba mimi na wewe wote ni walinzi wa kawaida tu. Kwa nini unaninyanyasa namna hii lakini? Amini nakwambia, ipo siku mlinzi huyu ni mdharau leo atakuwa mtawala wako. Na hiyo siku ikifika, hapo ndo utalia na kusaga meno.
Sitaki mashairi mimi. Ninachotaka ni jambo moja tu kutoka kwako. Hunipe taarifa ya kila sehemu anapokwenda Zumo mtoto wa chifu. Na maanisha anaenda wapi, anafanya nini, anakutana na nani. Hata akienda msalani, hakikisha taarifa hiyo inanifikia mimi kwanza. Umenielewa mtawala ajaye?
Amka kwenye hiyo ndoto yako ya utawala, usije ukajikojolea kitandani bure.
Aena Mantale, mlinzi mkuu wa himaya.
Hakuna cha aena hapa. Asimwe, muda unayoyoma na jua linazidi kuwa kali. Nataka kujua umefikia wapi kuhusu lile jambo letu. Umeweza kumtia mikononi hiyo binti au bado unacheza na vivuli?
Mkuu, Kitana ni kama upepo. Unajua yuko hapa na unahisi baridi yake, lakini ukijaribu kumshika unapata hewa tupu. Bado sijafanyikiwa kukutana naye uso kwa uso, lakini nyayo zake bado ni mbichi. Inaendelea na uchunguzi wa kina.
Nisikilize Asimwe, sina muda wa hadithi za upepo. Chifu ameshaanza kuniuliza maswali na mimi sitaki kumpa majibu ambayo hayana kichwa wala miguu. Jitahidi sana, ongeza bidii, na kama unaona kazi ni ngumu, naomba uniambie sasa hivi nikuongezee msaidizi. Sihitaji hili jambo lishindikane.
Haina haja ya msaidizi mkuu. Kuongeza watu ni kuongeza macho na midomo itakayovujisha siri. Najiamini na naweza kukamilisha hili peke yangu. Kikubwa ninaomba unipe muda kidogo tu. Mtego niliotega lazima utamnasa.
Sawa, nakupa muda huo, lakini kumbuka Asimwe, uvumilivu wangu una kikomo, na kama utashindwa kumleta Kitana mbele yangu, basi wewe ndio utakayelipa gharama ya kushindwa kwako.
Wewe vipi? Ina maana huoni unapoenda? Madena, nilikuwa nakuja kwako na shida na mganga Tano. Kaka yangu anaumwa sana, ndugu zake wote wamenikimbia na hata mke wake pia amenikimbia. Sina msaada wowote, naomba unisaidie.
Pole sana Nyamfuru, najua unavyojisikia na mateso unayopitia. Ni muda sasa mganga Tano hapa hayupo, amesafiri.
Kwa hiyo hamna namna nyingine ya kunisaidia? Maana anapiga kelele kama anataka kukata roho sasa hivi. Na mimi ndiye ndugu pekee niliyobakia, sina mtu mwingine wa kunisaidia. Naomba unisaidie.
Nadhani njia pekee kwa sasa ni kumtafuta Kitana. Nasikia amesaidia watu wenye matatizo makubwa sana, na imani hata wewe atakusaidia.
Kitana? Huyo Kitana mimi nitampata wapi?
Kinyama chetu kidogo dogo kizuri kwa mchuzi, kinyama chetu kidogo dogo kizuri kwa mchuzi. We mshenzi wewe, we mbona msumbufu hivyo? Ni nini kimefanya uniite hivi kwa haraka haraka? Na unajua kabisa mimi sipendi kusumbuliwa na vitu vya upuuzi upuuzi kama wewe. Shida nini?
Nimefanya hivyo sababu nimelazimika tu. Vinginevyo nisingekuita. Kwa sababu nakujua wewe una dharau, una majigambo. Licha ya uwezo ambao uko nao, unapenda sana kutudharau sisi ambao hatuna uwezo kama kwako. Mwakalinga, usalama wetu hauko sawa kabisa. Na mkuu wetu ni kama analifumbia macho swala hili. Uweze amini, Mama Kabula mpaka leo hii bado ni sungura na yuko polini. Sasa vipi kama wanyama wakali watamla? Na vipi kama wawindaji watamkamata na kumchinja? Unadhani itakuwa sawa?
Wewe hiyo ndio inakupa shida. Isikupe shida kuizo sungura halali yake, kwa sababu yule mama anajifanya yeye kimbelembele sana, kajitakia yeye mwenyewe. Aya, angalia sasa, watu wamemanyua manyu, kifo cha mende mguu chuma mlonge, wamemchumia tuchome. Isikupe shida. Sasa nyinyi mnataka mimi nifanyaje? Na mnajua kabisa mimi sina mamlaka katika himaya hii. So mwambie tu mkuu wenu awasaidie.
Mwakalinga, nisikilize basi. Mkuu ameitisha kikao na inaonyesha dhahiri kwamba amelishindwa hili swala. Licha tu kulishindwa na ameshindwa kutuongoza.
Nimekuita ili tusaidie, ili mimi na Mama Kabula tupambane kumshinda huyu mkuu wetu, eh? Na tukishamshusha utatawala wewe. Na licha tu kutawala, utatawala Suve na utatawala Mantale. Nielewe basi.
Makubwa madogo tukefu kwa nyuma. Ah, kumbe ndo ilikuwa ni ya hiyo. Ah, basi sawa. Hilo jambo dogo sana. Na jambo hilo inabidi lifanyike kwa siku maalum. Wewe nenda. Siku ikiwadia kumrudisha Mama Kabula, basi nitakuita.
Haina shida Mwakalinga. Mimi nashukuru kwa hilo. Acha nikuage.
Kinyama chetu kidogo dogo kizuri kwa mchuzi, kinyama chetu washenzi hawa. Leo mimi ndo wananikumbuka Mwakalinga, eh. Kumbe siku zote unaniacha tu wajalana. Nishakataza mimi kuniteta kwa mambo puzi puzi. Mshenzi huyu.
Hilama hilama hila hilama hilama shiba. Hilama hilama hila hilama hilama shiba.
Kabla hujafika kwenye ardhi hii, nilianza kuhisi ujio wako. Ni kitu gani kimekuleta kwenye makazi ya Ngalewa, Malkia Nandera, mke wa chifu?
Nimekuja kukueleza jambo ambalo litabadilisha maisha yako kabisa Ngalewa. Umekuwa mtabiri na muonaji wa himaya hii kwa miaka mingi sana. Nikuulize, chifu ameshawahi kukupa heshima unaostahili au umebaki tu kuwa mtumwa wa fikra zake? Niko hapa leo kukuahidi nafasi ambayo hujawahi hata kuiota. Kwenye utawala wangu ujao, hautabaki tu kuwa mtabiri wa kuomba mabaki ya chakula kwa chifu. Nitakujengea kasri lako upande wa mashariki mwa himaya, na wewe utakuwa mshauri wangu mkuu wa kiti cha enzi. Neno lako litakuwa sheria na kila kiongozi wa mila atainama mbele yako. Nitakupa nusu ya ng'ombe wa ushuru na dhahabu zote zitakazotolewa na wageni. Fikiria nguvu na heshima utakayokuwa nayo Ngalewa.
Ngalewa, Ngalewa, mama ye.